Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana mtazamaji wa Mbengo TV, mbele yako tuko na Mr. Pimbi. Mr. Pimbi bwana anazidi kuwa kibonge. Hebu Mr. Pimbi bwana, mimi kabla ya salamu, kwa nini Mr. Pimbi unakuwa kibonge? Kwamba hela nyingi au?
Hamna mapochopocho labda.
Ah, mapochopocho yamekuwa mengi.
Labda tu hayo mapochopocho.
Inabidi uende gym sasa.
Ya tutaenda of course, tuna ratiba. Sema tu saizi mambo ni mengi ya huku na huku, lakini nikikamilisha vitu vyangu vyote, nadhani kuanzia Januari tutaenda gym tupunguze nyama hizi nini. Ili na sisi tuwe mamodo.
Sawa, Mr. Pimbi wewe ni baba wa watoto wawili kama sikosei.
Of course.
Ni kwa namna gani unaumia au unajisikia vibaya ukisikia maneno watu wanaongea kwamba fulani yule sio mtoto wake? Yaani mwanaume mwenzio anaongelea kwamba yule sio mtoto wake bwana, yule mtoto alipigwa. Wewe kama baba sasa unajisikiaje ukivaa viatu vya mtu ambaye anaongelewa namna hiyo?
Inaumiza, inaumiza mno sana. Sana, yani inaumiza kwa kiasi kikubwa. Achilia mbali mtoto, ukiambiwa tu ujauzito sio kwako, inavumiza mno. Sasa fikiria kuhusu mtoto. Inaumiza sana, inaumiza. Yani maumivu yake hayana namna ya kusimulia. Ni zaidi ya msiba, ni zaidi ya kilio. Kwa hiyo inaumiza sana.
Hivi kilio anapata sana nani? Ni mama anajisikia vibaya kuona anasema mtoto sio wa baba huyu, au pia dingi ndo anakuwa na maumivu makali?
Kwenye hiyo situation mama yeye inakuwaga ni swala la kawaida. Yaani wanawake huwa wanachukulia haiwaumizi. Lakini baba ndo huwa inamuumiza mno. Kwa hiyo situation huwa inawaumiza wakina baba ambao ndo sisi wanaume, huwa inatuumiza sana kuliko mwanamke inavyomuumiza. Mwanamke akisemwa tu yeye, of course yeye ndo anajua ukweli. Na huwa haiwaumizi, haiwachukui kuumia kiakili kwa swala kama hili. Yaani mwanamke kwa kifupi huwa haumizwi na swala kwamba huyu mtoto sio wa yule mwanaume, huyu mtoto ni hivi mwanamke. Hapo nikiambiwa mimi ndo nitakayeumia, mwanamke wangu hawezi kuumia.
Sawa. Ukipewa nafasi ya kumpa adhabu mwanamke ambaye amembambikia mtoto mwanaume mwingine, unaweza kumpa adhabu gani?
Kwa kweli kama adhabu. Siwezi kumpa adhabu yoyote, lakini kama niko naye kwenye ndoa ama nipo naye kwenye mahusiano, trust kwangu itakuwa haipo, atafanyeje? Siwezi kuwa na trust kwake, siwezi kuwa na imani na yeye. Nitakuwa naye tu kwa ajili ya kutimiza wajibu, lakini moyo wangu tena haupo kwake. Ukisema umpe adhabu, huwezi kumpa adhabu, huwezi kumpa adhabu kwa kitu kama hicho. Unamwachia tu Mungu. Yeah. Sababu sometime pia huenda sisi wanaume sometime huwa tunachangia wanawake kufanya vitu kama hivyo. Unaweza kumlaumu mwanamke, lakini ukija ukifanya research ya kutosha, unagundua wewe mwanaume ndio ulikuwa tatizo mpaka mwanamke akafanya hivyo, na bahati mbaya akajikuta ana ujauzito ambao sio kwako. Sometimes wanaume tunachangia
Vipi tunachangia Mr. Pimbi?
treatment. Yaani wewe unaweza unarudi nyumbani usiku, mke wako akikushika ama girlfriend wake akikushika, umechoka. Mke wako ama girlfriend wako anakuhitaji kwa wakati, wewe huwezi kumpa huduma anayohitaji kwa wakati. Chenga zinakuwa ni nyingi. Sasa huyu mwanamke naye anahitaji faraja. Kwa anapokuwa anateseka vile anavyokuhitaji wewe hauwezi kurespond kwa wakati mwafaka, ndio pale anapotafuta tumaini lingine nje. Akitafuta tumaini lingine nje, ndio inakuja inatokea bahati mbaya, ana ujauzito na nini. Japo sio wote ambao wanaweza wakapata ujauzito nje kwa kupitia njia kama hii. Kuna wengine wanafanya makusudi, kuna wengine ndio huruka zao, lakini pia wapo ambao wanazaa nje kwa sababu ya mwanaume ndo amekuwa sosi. Mateso ndani ya nyumba, mke amepoteza furaha, mke amepoteza faraja, mtu anaishi na mke wake kama anaishi na girlfriend. Mwanamke anakosa faraja, mwanamke sana anakosa upendo kutoka kwako. Lazima atafute upendo nje, kwa sababu yeye ni binadamu amekamilika, mwili unahitaji. Kwa wakati mwingine sisi wanaume tunakuwa sababu
Ya wanawake kuchepuka.
kabisa. Upendo unakufa kwa mkeo, upendo unakufa kwa girlfriend wako. Wakati mna mahusiano, zawadi za hapa na pale nini, anapokuhitaji unamtimizia kwa wakati, nini. Baadaye unakuja unamzoea, unaanza kuchukulia kawaida. Unaanza kumpa huduma ambayo anaitaka kwa kawaida, kwa kuchukulia poa.
Haujitumi.
Haujitumi, unachukulia poa, unachukulia kawaida. Kwa end of the day kuna vitu vinapungua, na yeye ni binadamu. Kwa anaitafuta ile furaha ambayo ulikuwa wewe ukimpa, ambayo saizi humpi, anaanza kuitafuta nje. Kwa sisi ndio kwa tumesababisha. Lakini kwa wale ambao ni hulka yao au ni makosa yao, kuna wale ambao wanakuwa wamefanya lakini kwa bahati mbaya. Huwa inatokea pia mwanamke akachiti kwa bahati mbaya, na bahati mbaya wakati huo anachiti kwa bahati mbaya ikatokea na ujauzito. Hivyo vitu huwa vipo.
Sawa. Kuna jambo moja ambalo limekuwa likitrend sana kwa sasa ni kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto. Stori ambazo zinatembea mtandaoni, inasemekana eti ile mtoto sio wa Diamond. Nikasema hili swali ni lazima nimuulize mzee wa fact, huenda atakuwa na fakti zake kuhusiana na jambo hili. Sasa wewe ukimwangalia mtoto wa Hamisa Mobetto kweli unahisi haendani na wale watoto wengine wa Diamond?
Ni ngumu sana kwenda kwenye judgment moja kwa moja, lakini ana kamfanano na Billnass. Mimi nimeangalia ile picha, nimeangalia picha zile, nimewanisha. Japo binadamu hufanana fanana, yani kufanana kwao haiwezi kawa ikakugarantii kwamba ni mtoto wa Billnass, ila ana kamfanano kwa Billnass kiasi fulani. Na kuna baadhi ya video nimezisikia Billnass akiconfirm kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinaanza sasa hata mimi kunipa wasiwasi kwamba kama alishawahi kuwa na Hamisa Mobetto, afu inakuja linki ambayo ina linki kwamba ule mtoto ni wa kwake, hata kama sio wa kwake, lakini tayari hao watu wameshawahi kudeti, wameshawahi kuwa na mahusiano. Na inawezekana wakati wana mahusiano yeye Diamond na Hamisa, ndo wakati huo Billnass naye ana mahusiano na Hamisa. Unajua wanawake wana mambo mengi sana, na haya masuala ya mahusiano yana siri nyingi sana. Kwa hivi ni vitu ambavyo vinapelekea kuanza kuamini kwamba inawezekana ni wa Billnass. Na kitu kingine, Diamond anaandamwa sana na watoto kusemwa kwamba sio wa kwake. Kuna yule mtoto ambaye ni kuna Tifa, kuna Nillan, yule wale ambao wamezaa na
Ni nani?
Nillan. Yule mtoto naye alishawahi kusemwa sio wa Diamond Platnumz. Mpaka watu wengine wakaanza kusema mtoto wa yule P Square, sijui Po, sijui nani, sijui nani, Rudi Boy, sijui nani. Kwa hiyo story kama hizi zinamwandama sana Diamond Platnumz. Na lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa nini yeye aseme kwamba watoto sio wa kwake? Kwa nini watoto wa Rayvanny, watoto wa Mbosso, watu hawajaenda kusema kwamba wale watoto sio wa Mbosso, sio wa Rayvanny, huyu mtoto ni wa Rayvanny? Kwa nini? Ni kwa sababu pia apunguze naye drama za mahusiano. Na nafikiri ni vitu ambavyo vinapelekea yeye watu kuanza kumuingiza kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo inatia mashaka, na hata mimi inanitia mashaka kwa sababu ukimwangalia kweli yule mtoto ana mfanano na Billnass, ana mfanano. Na ukiangalia pia Diamond naye anaandamwa, ukiachilia mbali huyu Abduli, wanamsema Abduli ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, hata yule aliozaa na Zari wanamsema sio kwake. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatia mashaka. Vinatia mashaka.
Una lipi la kumwambia Hamisa Mobetto?
Yeye ndo mama. Mama siku zote huwa anajua mtoto ni wa nani. Hata iweje. Mama lazima ajue mtoto ni wa nani. So wakati mwingine sio lazima kuja front na kulizungumzia kila kitu ambacho kinazungumziwa katika jamii. Lakini kwenye hili tunahitaji sauti ya Hamisa Mobetto. Tunahitaji Hamisa aconfirm kwamba huyu mtoto ni wa Billnass ama ni wa Diamond Platnumz. Hamisa anahitajika aconfirm. Na asipo confirm ndio anazidi kuweka msumari wa moto, watu waanze kuamini kwamba huyu mtoto kweli ni wa Billnass. Na asipo confirm anatengeneza ugomvi baina ya Billnass pamoja na Nandy. Unajua always watu wanaweza kusema hawana shida, Nandy kuna kitu ameweka kwenye status yake akaandika hivi na hivi. No. Hivi ni vitu vya mitandao. Ugomvi wa ndani hakuna mtu mwingine anayepaswa kuujua, wala hakuna mtu mwingine anajua. Inawezekana hili swala limeleta vuta nikuvute baina ya Nandy na Billnass. So Hamisa anapaswa kuja front na kulizungumzia hili swala na kuweka clear.
Na Mondi unamwambiaje?
Apunguze kurukaruka. Unajua hivi vitu navyo sometimes wewe baba ukiwa hujatulia daki daki no position, ndio vinakuja vitu kama hivi. Kama ni mtu ambaye umetulia, ndio maana nimetolea mifano haya. Kwa nini yule mtoto wa Rayvanny hajaanza kuambiwa yule sio kwake? Kwa nini Mbosso ana watoto almost watatu? Kiba na watoto, mbona Kiba hajawahi kuambiwa katika wale watoto wa Kiba watatu sio watano, Kiba na watoto watano. Kuna mtoto mmoja sio kwake. It's because Kiba hana drama. Hana drama kwa kusema kwamba mtu atasema we mbona amezaa na wanawake tofauti tofauti. Hapana. Kuzaa na wanawake tofauti tofauti sio drama. Drama ni zile kuanza kupublicity vitu ambavyo ni vya mahusiano yako. Hatujawahi kumuona Kiba akianza kupublicity mahusiano yake ovyo ovyo. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinamcost pia Diamond Platnumz.
Nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana mzee.